YouTube at EastAfricaRadio.
Ngenga za siasa.
Karibu sana. Hizi ni Ngenga za Siasa, mwenyeji wako ni mimi Samson Charles. Moja kati ya swala kubwa ambalo huwa limekuwa likizungumzwa ni lile linasema vijana mjiajiri. Sasa wapiga ngenga za siasa na hususan ni lile linasema vijana mjiajiri.
Swala kubwa ambalo huwa limekuwa likizungumzwa
Sasa wapiga ngenga za siasa na hususan wanaotoka kule upinzani, vijana wanasema ya kwamba hizo bana ni tambo tu za kisiasa na hakuna uhalisia. Kwa sababu kama mnasema vijana mjiajiri, mbona nyinyi hapo mnaosema vijana mjiajiri hamjiajiri, mmeajiriwa? Nisiwe mpiga ngenga, lakini hapa tuko na wapiga ngenga wa siasa. Karibu sana kutoka Chadema, tunaye nani?
Asante, naitwa Revlin Albert Mbugi. Mimi ni naibu katibu mkuu wa BAVICHA upande wa bara.
Aha, taifa liko hapa. Kunako CCM, karibu sana.
Asante sana. Mimi naitwa Neema Misanga, ni katibu wa vijana wa CCM kata ya Kawe.
Unapozungumzia kwamba unawatuma watu wakajiajiri, you have to be sure kwamba umewekea mazingira ambayo yatamruhusu mtu huyo akajiajiri, si ndio? So amesema yeye watu hawawezi wote kuajiriwa, wabunge wanawakilisha, it's okay. Au wabunge wamewafanyia nini kule wananchi wao, wameandalia mazingira gani wanaweza kujiajiri? Then nilimwambia kwamba zaidi ya watu milioni 1 vijana kwa mwaka wanaingia kwenye soko la ajira. It means wamekizi vigezo, huyu anaweza kuajiriwa au kujiajiri. And watu 40,000 pekee ndo wanakuwa wanaajiriwa au kujiajiri, hao wengine wanaenda wapi? So yeye amesema hivyo vitu ameshavifanya, vitu vya utafiti nimemfungulia hapa hii sera yetu ya vijana, amesema wameshazifanya ndani ya miaka 60. Labda niseme kitu kimoja, ndani ya miaka zaidi ya 60 ambayo CCM imekuwa madarakani, kitu ambacho nadhani at least wamefanikiwa kwa asilimia fulani ni kupunguza tu ile idadi ya watu wasiojua kusoma na kuandika. Haya, umewasaidia au watu wamejua kusoma na kuandika, wameenda wapi?
Aha.
Huko kujua kusoma na kuandika pekee kumewasaidia nini?
Pokeeni hizo pongezi.
Hicho ni kitu pekee ambacho at least wamejitahidi kufanya.
Mnapokea hizo pongezi?
Lakini kitu kingine ambacho nataka kumwambia huyu ndugu wangu wa Chama cha Mapinduzi ni kwamba sisi kwenye sera yetu tunatamani tukipata kuongoza hili dola kuna kitu tukifanya. Kwa mfano, marekebisho ya masharti ya ajira. Ajira zinatolewa,
Yaani hata ajira zenyewe achana kujiajiri.
ndio.
Aha.
Ajira zenyewe wanazozitoa ukiacha kujiajiri, mtu anakwambia huyo mtu awe na uzoefu kazini. Haya, huyu kijana amemaliza chuo mwaka huo, huo uzoefu anaupata wapi? So vitu kama hivi vipo huko CCM. Lakini kitu kingine sio CCM, kwenye serikali ya CCM. Lakini kitu kingine ambacho hawa watu wanakikosea, sisi kwa mfano kwenye sera ya chama, ukiachana na hii ya BAVICHA ya chama, inasema kutakuwa na vituo ambavyo ajira zitakuwa zinapelekwa pale za sekta binafsi, za serikali. Kwa mfano kwenye mkoa, labda kwenye jimbo pale, mtu ana graduate au mtu anataka apate kazi ya kulingana na kitu alichosomea, anaenda pale, anakuta kazi ziko pale, anapeleka taarifa yake pale. Siku hizi kwenye nchini kwetu Tanzania, mtu anayetafuta kazi anakuwa hatambuani na mtu anayetafuta mfanyakazi. So only mtu mwenye access ya kuona kazi imetangazwa ni yule anayeshinda kwenye social media au amepita ameona bango. Hakuna specific place ambapo mtu atapeleka taarifa zake pale.
Mbona kuna poto, ajira ya poto?
Hizo bado hazikizi mahitaji ya Watanzania.
Hazikidhi?
Kwa mfano kitu tu kizuri, yani unaenda sehemu, mimi nimemaliza chuo, nimesoma maendeleo, basi ninajua ninaenda pale jimboni kwangu na submit taarifa zangu pale, na kama kuna ofisi inahitaji mtu wa maendeleo anayeweza kufanya monitoring and evaluation au anaye deal na vitu vya gender issues, anavikuta pale. That is very easy.
Okay.
Hiyo ipo kwenye sera yetu sisi ya Chadema. Yeah. Kwa hiyo hivyo vitu vingine wao wanajifunza tu, ni vitu rahisi.
Wao wanapitia pitia kwenu.
Yeah, wao wanapitia pitia tu kwenye sera zetu, ni sera ambazo very relevant according to environment.
Kwa hiyo kumbe sasa Neema, wapiga ngenga huku si Chadema wanasema nyinyi sio tu vijana mjiajiri, hata kwenye ajira kwenyewe mnaleta mazengo.
Kupata ajira. Sasa hivi ajira zinatangazwa kabisa.
Wewe na serikali
Zinatangazwa. Watu wanaomba.
na yote ana apply
Kila mtu ana apply, lakini wanao apply ni wengi kuliko ajira zilizotangazwa, si ndio?
zenyewe.
Mwisho wa siku wanaopata kulingana na idadi ambayo serikali imetoa ajira zinazopatikana. Sasa hao wanaobaki ndio huko tunakorudi kwamba kujiajiri. Lakini ndio huko wanakosema kwamba hawajatengenezewa mazingira mazuri ya kwamba wanaenda wakimaliza chuo wanaendaje. Na ndio maana nasema sasa hivi kuna huo mfumo ulioanzishwa Kwa ajili ya kusaidia hawa wanaomaliza vyuo tayari wawe na akili wawe na experience kwenye swala ya kujiajiri.
Experience.
Na ndio maana tayari kuna vyuo vya VETA kila wilaya.
Sasa Neema,
Sasa hivyo vyuo sijui kama vinatumika vile ambavyo tunaona.
wakati nataka kumalizia, mimi nataka sasa uzungumze na huko wapiga ngenga za siasa upinzani. Wao waelewe vipi kwamba hii hakuna usiasa siasa huku kwenye swala hasa la ajira kwa kijana, kwa sababu hata kijana akisikia atabaki tu anasema wameanza kuongea. Sasa yeye aelewe vipi? Je, kuna ukweli huwa mnawaambia jamani ajira ziko chache kuliko maana unajua sometimes labda mnavyozungumza mnaongea katika uwanda mpana ambao ajira zipo, kila mtu anahisi kama ataogelea kwenye maziwa na asali.
Ajira zipo. Kwanza mimi nishukuru na nipongeze kwa East Africa TV.
TV radio.
Umeona, maana ukajua tunapongeza, lakini niseme kwamba mtusaidie na nyie kwa sababu mnatazamwa na watu wengi kuzungumza na vijana.
Aha.
Mwisaidie serikali kusema yale ambayo serikali inatamani yafanyike kwenye taifa hili kwa Watanzania wote, kwamba kuambia vijana kujiajiri sio siasa, ni serious. Ni kitu ambacho kiko serious na serikali inatamani kuona vijana wengi wanafanikiwa, kwa kuwa inatamani sana.
Kumbe inatamani pia.
Lakini je, serikali inatamani vijana wengi wafanikiwe, wawe na ajira, wasiwe wazururaji na nini, na ndio maana inajaribu kuangalia, ndio maana kama serikali inajaribu kuona tufanye njia gani ili tusaidie hiki kizazi kisiendelee kuhangaika, kwa sababu ajira kweli hazitoshi.
Hivi unaelewa Reverend? Ya serikali inatamani kukuona maisha yako vizuri.
Hiyo ni ukweli, sio tu Tanzania, kila taifa, kila nchi ina hiyo changamoto.
Hii hoja unaionaje?
Kila nchi ina changamoto, umeona? Kwa hiyo mimi niseme kwamba hawa ambao wanajaribu kubeza hii kazi kubwa inayofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi, najua hii wanabeza kisiasa, na mimi niwaombe vijana wasije wakabweteka au wakasikiliza sana watu wanavyopinga hii hoja kwamba hii ni ya kisiasa. Sio kweli. Na ndio maana vijana wangapi wamefanikiwa waliojiajiri? Sasa kuwataja majina, tunao wasanii mbalimbali wameajiri watu wangapi nyuma? Unajua wanasaidia kiasi gani serikali? Na je, unaona kama kazi zao au ofisi zao zinatoa shida? Wanasaidiwa na serikali. Sasa hivi inaweka imewatengenezea mfumo mzuri kabisa, hawabuguziwi. Kwa hiyo watu kujiajiri hakuna kipingamizi chochote. Wewe kama kijana ukiwa na wazo zuri unataka kulifanya, tunaamini kwamba ukishaitekeleza kuna vijana nyuma utawasaidia. Na ndio maana lakini pia na uwezi kufani, yani uwezi ukawa tajiri tu kwa kutegemea kuajiriwa.
Umeelewa Reverend?
Nimemsikiliza kijana mwenzangu, lakini mimi tu nimwambie jambo moja. Ili swala la viongozi wetu kutuambia vijana mjiajiri, ni viongozi wanakwepa tu haya majukumu ya, yani ili jukumu lao la kuwasaidia vijana kupata ajira, wanakwepa hilo jukumu.
Kuajiri.
Lakini in fact ni kwamba hili swala ni la kisiasa, kwa sababu kwa mfano kijana wa kijijini hata ng'ombe tu anapakizwa kwenye gari anakuja Dar es Salaam. Instead ungemwekea mazingira kule kijijini, yule ng'ombe aje Dar es Salaam akishakuwa ameshakuwa nyama. Mpaka sausage zinakuja kutengenezewa huku. Kwa nini zisitoke kule zimeshatengenezwa zije zitumiwe huku Dar es Salaam? Kwa hiyo ni vitu ambavyo hao wenzetu wanavikwepa tu, yani waache kukwepa kwepa kutengeneza mazingira mazuri. Ndio mmeshatuambia kwamba tujiajiri, it's okay, tuwekeeni mazingira mazuri tukajiajiri, turekebishieni mifumo mizuri ya elimu, tuandalieni kule. Kwa mfano Rais hayati John Pombe Magufuli alikuwa na sera ya viwanda. Ile sera ilikuwa ni sera nzuri ambayo ingekuwa well implemented, sio kwamba kila rais anayekuja anahama anakuja na sera hii anakuja na sera hii. Ile sera ingewapatia vijana wengi sana ajira. Au ng'ombe wangekuwa wanachakatwa kule, hawaji huku Dar es Salaam wakiwa wanakuja kwenye magari. Ngozi zingetumika kule, kwato zingetumika kule, sausage zingetengenezwa kule, huku zifike tu nyama. Lakini vijana wanapanda mabasi wanakuja huku kwa sababu hata ng'ombe zinaletwa huku. Kule wao watafanya nini?
Kula anapiga supu.
Yeah, kule wao watafanya nini? Kwa hiyo wapunguze hizo siasa, watuandalie mazingira mazuri ya kujiajiri.
Neema una dakika moja kumaliza.
I say. Mimi niseme kwamba hakuna awamu iliyopita ikashindwa kuambiwa tofauti, ikasifiwa ilotoka. Wakati Magufuli anasema viwanda, hawa walikuwa hataki. Viwanda vipi? Viwanda gani? Sasa mna uongo, siasa. Leo mnaanza kuturudisha kwenye viwanda vidogo vidogo. Najua ni sehemu ambazo nyie ndio mnakosimamia kama Chadema, kama wapinzani, kwamba lazima mpinge kila kitu. Lakini niseme hivi, mifumo ishatengenezwa. Tusipotoshe kwamba mifumo haipo. Mifumo ndio maana hata juzi imezinduliwa hiyo sera ya elimu. Umeona, na mafunzo. Mnataka Serikali ifanye nini? Lakini vyuo vya VETA viko vingi, mnataka ifanye nini? Sasa mifumo ya kwamba itengeneze sausage kijijini, huko ndo tunakoenda, umeona? Itakuja kufikia huko, lakini huwezi toka ndama akazaliwa sasa hivi akawa ng'ombe mkubwa. Anaenda mdogo mdogo.
Sawa sawa.
Na naomba kushukuru.
Asante sana. Basi niwashukuru jamii, muda umeniishia. Mnaweza mkapeana mikono, najua nyie ni marafiki sana. Msalimie tu.
Of course ni marafiki
Mdogo wangu uko
Yuko vizuri.
sana.
vizuri.
Hana shida, hamna shida. Au mbadilishane na jezi, mpe hii t-shirt ya hii inaitwa katiba mpya.
Haiwezekani.
Yeye hawezi kuvaa hata apigwe virungu avae.
Hawezi kuvaa. Asante sana. Bwana jamani, hizo zilikuwa ni ngenga za siasa. Mimi ni mwenyeji wako Samson Shazi. Tutakutana tena wakati mwingine.
Haya, saa 1:30. Asante kwa kuendelea kukaa pamoja na sisi Ngenga za Siasa. Huu ni mtazamo binafsi wa wachonga ngenga. Asante kwa Aliyapenda Masawe, anatupata vizuri kabisa. Yeye anatokea Namanga mpakani, maeneo ya asilia, na wengine wengi ambao wanafuatana na sisi. Asanteni kwa time yenu, tunaendelea kusonga mbele. Nikukumbushe tu kwamba pamoja na yote, najua mambo ni mengi kichwani, kuna wakati unapata maumivu ya kichwa, uchovu. Sasa Hedon ndio kitulizo cha haraka chenye mchanganyiko wa paracetamol, aspirin na caffeine ambao utakusaidia kutuliza maumivu kwa haraka sana. Sio tu kwa haraka, ila ni kwa haraka sana. Kwa unaweza kupata kutuliza maumivu yako, na si tu kichwa. Inakusaidia kutuliza maumivu ya jino, using'ate mto usiku kucha, mgongo, misuli na homa. Kwa hiyo unaweza ukapata Hedon ili kutuliza maumivu hayo nilikutajia. Hedon ni kitulizo kamili dhidi ya maumivu, inasambazwa na Abacus Pharma Africa Limited. Maumivu yakizidi muone daktari. Maumivu yakizidi muone daktari. Pamoja na yote unapata unatuliza maumivu, ila yakikuzidia kimbia chap umuone daktari. Sawa sawa. Pambana upate, unaendelea kukwambia wewe mjasiriamali mdogo bado una nafasi kubwa ya kuweza kupata ofa. Ukanufaika. Ukanufaika vipi? Kama wewe ni mjasiriamali mdogo au unamjua mjasiriamali mdogo ambaye unasema huyu anapambana kweli kweli, una sifa hizi au yeye ana sifa hizi, ni mjasiriamali mdogo, anaendesha biashara kisasa, ni msafi kwenye biashara yake, msafi pia yeye mwenyewe, ana ndoto kubwa, anatunza fedha kwa njia salama au ni popote kambi. Sasa kama huyo mtu ana sifa hizo, anatunza pesa kwa njia salama na za kisasa na hizo sifa nyingine nimekutajia, basi huyo ndiye mtu ambaye tunamhitaji ili aweze kupata. Pambana Upate inaletwa kwenu na nane na Pilika Pilika ya EastAfricaRadio. Wanataka kurahisisha maisha hapa, watu wasiteseke namna hiyo. Unachotakiwa kufanya ni kumpendekeza au kujipendekeza kama ni wewe kupitia namba 0787 63 33 13 kwa kutuma message SMS kawaida au WhatsApp, ukitutumia eneo unalofanyia biashara yako, majina pamoja na namba zako au namba zake kama umemtaja mtu. Hii ni kwa wakazi wa Dar es Salaam pekee. Pambana Upate inaletwa kwenu na Selcom Pesa, Mwenda Pole Real Estate Company Limited, Poa Supermarket pia wanasaidia mchongo huu kwenda mbele. Haina kuchoka, njoo mjasiriamali rafiki yangu, tuokote huku tunufaike. Tukirudi tutazungumza kwa ukubwa kuhusu Mpox. Usiogope, tutazungumza tu.
90.5 EastAfricaRadio Tabora.
Together tunawakilisha.
Wewe Mr. Thomas Babu, yaani umekaa mfuko wa bura babu.
Just tell me Robert Babu.
Mimi nataka unitegeshe station ya kueleweka babu, mimi nataka nisikilize ngoma ya.
Jani jani jani. Kuna station moja hainaga mawimbi, hiyo ninapita babu, ka train inapita kwa njia yake.
Jani, station gani hiyo?
Jani. Ni EastAfricaRadio babu.
EastAfricaRadio.
Wewe James, niambie unasikika East Africa nzima wewe.
Wewe kila kona ya jamii wanaipata hapo.
Wewe sikiza Thomas bwana.
EastAfricaRadio. Together tunawakilisha.
Usitoke. Baki hapo hapo. Tunalipa bill dakika 0 tu.
Mafanikio hutegemea utulivu wa akili. Maumivu ni adui wa utulivu wako. Kwa maumivu ya kichwa, meno, mgongo, misuli na homa, tumia Hedon, kitulizo kamili dhidi ya maumivu. Meza tembe mbili za Hedon kutwa mara tatu kwa siku. Kwa maumivu makali, meza tembe mbili kila baada ya masaa 4. Hedon ina mchanganyiko wa paracetamol, aspirin na caffeine.
Huingizwa na kusambazwa na Abacus Pharma Africa Limited. Committed for healthier Africa. Na pia Head On inapatikana maduka yote na famasi zote Tanzania. Kwa unafuu wa papo hapo, tumia Head On.
Oh yeah. Kilivyoisha bando kakiweka kando na kupita mambo. Kiwashe, tunakwambia kiwashe. Yeah. Ama kina changamoto kinahitaji maboresho. Azam TV tuko hapa tukiwashe. Leo tukiwashe.
Kiwashe kisimbuzi chako cha Azam TV sasa na uendelee kufurahia mambo kemkem kama vile habari, burudani, tamthilia, makala mbalimbali, michezo, ligi za ndani na nje, vipindi vya watoto, comedy, reality shows, sinema zetu na cartoons. Azam TV, kiwashe.
Azam TV, burudani kwa wote.
Miaka 30 ya mafanikio, miaka 50 ya mfumo wa kitaifa, wa kiserikali, wa kitaasisi, wa usimamizi wa utoaji wa elimu na mafunzo ya ufundi stadi nchini. Mamlaka ya elimu na mafunzo ya ufundi stadi VETA inakuletea maadhimisho makubwa ya kihistoria. Ni kuanzia tarehe 18 hadi 21 Machi 2025 katika ukumbi wa kimataifa wa mikutano wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam. Utashuhudia maonyesho makubwa ya ubunifu, teknolojia na mashindano ya ujuzi wa wanafunzi wa ufundi stadi. Mgeni rasmi ni Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye atafungua rasmi maadhimisho haya. Njoo tujadili, njoo ujionee fursa za elimu na mafunzo ya ufundi stadi, ubunifu na umahiri wa walimu na wanafunzi wa sekta hii muhimu. Ufundi stadi, fursa kama zote.
Baada ya kulipa bill, kifuatacho. The Interview.
Haya ni saa 1 dakika 37. Kabla ya kuanza the interview, ni kukumbushe kwamba Azam TV ni muda wa kukiwasha kiwasha kisimbuzi chako. Eti ulikuwa umekiweka zako kando, kiliisha ukashindwa kukilipia, ukajikuta umetingwa. Haya, kiwasha, burudani ziko nyingi za kutosha. Mwezi Machi na Aprili mambo ni moto. Kama unapenda kucheck mambo ya soka, tamthilia, burudani mbalimbali, basi ni muda wa kukiwasha hicho kisimbuzi chako. Machi 25, 2025 itakuwa ni mechi ya Morocco na Tanzania. Nilivyochungulia tayari tumeshinda. Sasa kaa tu kwenye kideo, lipia kisimbuzi ili uone utabiri wangu, je, utatimia? Taifa Stars itakuwa inapambania kutoa tiketi ya AFCON tarehe 2 hadi tarehe 1 hadi tarehe 2 ya mwezi wa 4 itakuwa ni CAF Games. Moto utawaka kweli kweli. Tarehe 21 hadi 27 ya mwezi wa 4 itakuwa ni Muungano Cup mwaka huu wa 2025. Kombe la kifahari hili litawakutanisha miamba wa ukanda huu na mambo yatakuwa hatari. Burudani tamthilia ipo na ya kutosha sana. Kama unapenda kucheki tamthilia pale saa 1 Azam 2 kuna tamthilia moja ndani yake kuna mapenzi, kuna fitina, sijui nani ataibuka mshindi katika mtanange huu, lakini inaitwa Anmol. Unaweza ukaicheki saa 1 kamili usiku ndani ya Azam 2. Kombolela, Mizani ya Mapenzi, Ijumaa hii kama hivi leo ndo tunaanza zetu, tunaamka pa mpaka Jumapili. Jumaa, Jumamosi, Jumapili tunacheki Kombolela na Mzani wa Mapenzi. Ndani yake kuna Uswahili, kuna mapenzi, kuna maisha tu ya kawaida, drama za kawaida za Uswahilini pia zimo huko. Lakini pia unaweza kutazama tamthilia ya Tufani na tamthilia ya Kiki Jumatatu hadi Alhamisi ndani ya sinema zetu. Shindani wa mapenzi na njama vimejaa humo. Sawa. The Great Seljuk saa 4 usiku ndani ya Azam 2. Humo ndani yake ni yale mambo yetu yale, historia, mambo ya vita, usaliti, mambo ya kifalme yamejaa kwenye hiyo. Lakini ipo The Good Doctor ndani ya Azam 1, daktari hatari kabisa akifanya mambo yake ya taaluma ya tiba kwenye The Good Doctor Azam 1. Heartless pia ipo tamthilia mpya ya Telenova ndani ya Azam 1 kuanzia saa 3 kamili usiku. Jiandae kwa sasa, msimu huu ni moto. Lipia kifurushi chako cha Azam TV ili uwe kwenye uhakika Wa kupata burudani kutoka huko. Naendelea kukukumbusha usiendelee kushupaza shingo, haitakusaidia chochote. Najua unacheka kule mtandaoni, na wakati mwingine yale ambayo yanaendelea mtandaoni yasikuingize wewe kuamini kwamba hauko kwenye track sahihi, uko kwenye njia sahihi. Njoo VETA na sisi wenzako wote tuko kule. Hao wengine wanaandika kwenye mtandao, lakini tupo nao VETA darasani na masomo yanaendelea. Miaka hii 30 ya mafanikio, miaka 50 ya mfumo wa kitaifa wa kiserikali wa kitaasisi wa usimamizi utoaji elimu na mafunzo ya ufundi stadi nchini. Mamlaka ya elimu na mafunzo ya ufundi stadi VETA inakuletea maadhimisho makubwa kabisa ya kihistoria. Hii ni kuanzia tarehe 18 hadi hii leo tarehe 21 ya mwezi wa tatu. Tuko pale ukumbi wa Julius Nyerere, Dar es Salaam Posta, tukiangalia mambo mbalimbali. Utashuhudia maonyesho makubwa ya ubunifu, teknolojia na mashindano ya ujuzi wa wanafunzi kwenye mambo ya ufundi stadi. Sasa nikwambie, kama wewe hujui hata unataka kusoma nini, umeona VETA ila hujui ushike wapi, njoo. Ukifika utakutana na fursa, utakutana na vijana wenzako, mabinti, utakutana na wamama, wote tuko pale, tumekaa vizuri tu, tumepanga zetu mstari, na hapo utapata ushauri kwamba soma hiki, fanya hiki, au ulisoma hujui uendelee vipi, basi kutakuwa kuna mambo mbalimbali, utakutana na wabunifu wenzako na mambo ya umahiri. Walimu wapo wenye umahiri mkubwa na wanafunzi pia katika sekta hii muhimu. Njoo ili tuweze kujadili kwa pamoja kuhusu sekta hii. Ufundi stadi, fursa kama zote, hii kitu sio ya kukosa hata kidogo. Hata kwa kuchapwa viboko hutakiwi kukosa, kwa gharama yoyote ile hutakiwi kukosa mafunzo haya kutoka VETA.